Miss September, Madam Maria, nisikilizeni kwa makini sana. Katika ulimwengu wa michezo ya kamari kuna msemo maarufu usemao "the house always wins", yaani mara zote nyumba hushinda. Hii si nadharia tu, bali ni ukweli wa kihisabati na kiuchumi. Kamari haikuundwa kwa lengo la kukutajirisha, bali kukuaminisha kuwa unaweza kushinda, ili hali mfumo mzima umeegemea kwa wamiliki wake na si kwa wachezaji. Nalazimika kukuangazia tena kwa msisitizo jinsi kamari inavyofanya kazi, kwa nini wachezaji wengi huishia kupoteza, na mifano ya watu mashuhuri waliofilisika kwa kutegemea kamari yapo mengi sana. Kamari ni biashara inakulenga wewe kama mteja, sio mshindi, kama biashara nyingine yoyote ile. Sekta ya kamari ipo kwa ajili ya faida. Kasino, tovuti za kubashiri michezo na michezo mingine ya kamari huweka mfumo unaohakikisha kuwa wao wanapata kwa faida kwa muda mrefu sana, huku akikupa matumaini ya ushindi wa muda mfupi. Nasema hivi kutokana na sababu zifuatazo. Mfumo wa kamari umeundwa kukufanya upoteze. Jackpot na ushindi wa muda mfupi, njia ya kukuvuta uwekeze, uendelee kuwekeza hela kwao. Mara kwa mara kuna watu wachache wanaoshinda kiasi kikubwa cha pesa na habari zao hutangazwa sana. Jiulize kwa nini wanatangazwa sana, ili kukuaminisha kuwa unaweza kuwa mmoja wao. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wachezaji huishia kupoteza zaidi kuliko wanavyoshinda. Kwambia hawezi, wao ndo hawawezi, wao ndo hawajui. Kila mwanadamu amekuja duniani anajua. Katika kipindi hiki cha uchaguzi, kuwa makini sana. Kama umekuja duniani kwa ajili ya siasa, fanya siasa. Kama umekuja duniani kwa ajili ya jambo lingine, usifanye siasa, utakufa mapema sana. Naitwa Stekamba.